Yes, bwana mimi wa Kasamalo, niko maeneo ya Feli hapa. Unajua bahari ina stori nyingi sana. Tumesikia stori nyingi kuhusu bahari kwamba kuna samaki nguvu maybe, kuna samaki wakubwa, kuna watu na majini baharini. Sasa leo ni siku ya kupata majibu. Niko na mjomba wangu hapa ambaye yeye atanieleza kwa umakini na kinaga ubaga vitu gani ambavyo amekutana navyo baharini, na je, ni kweli kuna samaki nusu watu amini samaki nguva? Mimi hatufahamu. Sasa aenda kunipa majibu. Mimi naitwa Kasamalu, karibu sana katika ndani ya Bongo Touch. Watu mjomba nani?
Naitwa Stili Mbagi, nickname OG kabisa Abduri naitwa.
Okay. Okay. Sawa, umeanza kuvua mwaka gani?
Mpaka sasa hivi mimi navua, mpaka sasa hivi na miaka 20 navua.
Uko baharini tu.
Niko baharini na shughuli zangu ndo hizi, kwa sababu kutokana na somo langu niliposoma mimi darasa la 7 mwisho. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni uvuvi.
Kwa hiyo umesha darasa la saba?
Nimeishia darasa la 7 kutokana na maisha, lakini mzee wangu alipenda sana kuniendeleza kimasomo.
Okay.
Lakini sasa kutokana na mimi mwenyewe, unajua hata wewe unapokuwa na mtoto anapendelea kitu fulani, au sio bwana, afu ikaja mkawa mnashindwana. Nilisumbuana na mzee wangu, vitu ambavyo vya kawaida katika binadamu.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nilivyoona nimeshindwa masomo, poa tu, kazi yangu nikaamua kuwa kubeba zege kama baharini baharini, maisha yangu ndo yamekuwa haya.
Okay.
Alichokupangia Mungu huwezi kukipinga katika maisha duniani. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni mvuvi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo
Na unajivunia kuwa mvuvi?
kwa sababu gani? Mvuvi si binadamu kama mwingine? Kwa sababu wa binadamu hatuwezi kugewa yote. Usitegemee Mungu atakupa yote duniani. Kuna wengine wamesoma, wengine marais, wengine wabunge. Sasa hatuwezi kufanana binadamu wote, tukiwa matajiri nani atamtuma mwenzie? Au sio bwana? Hiyo ni kawaida tu mimi kuwa mvuvi, sio kwamba nimeridhika na uvuvi, lakini inabidi nikubaliane na matokeo.
Okay.
Au sio bwana? Kutokana ndo nilipoangukia. Ndo nilipoangukia, au sio?
Sawa bwana. Nataka unitajie vitu ambavyo umekutana navyo baharini na mikasa mikubwa ambayo wewe umekutana nao baharini, pengine hautokuja kuisahau katika maisha yako yote. Piga juisi kidogo.
Unajua hakuna kazi inayokosa mikasa. Kazi yoyote ina mikasa. Kama mimi kazi yangu ya kuvua, hii mikasa nimekutana nayo ya kibinadamu. Kwa mfano ile la juzi sitolisahau mpaka machoni kwangu linanipitia. Ili kimbunga Hidaya. Sasa hili tukiachana nalo hili.
Okay.
Hayo yalonipitia kipindi cha nyuma, kuzama sio mgeni wa kuzama. Nishazama hii mara ya tatu inanikuta.
Hebu turudi nyuma hapo. Hidaya ilikuwaje? Nasikia umenusurika kufa, ulizama.
Hidaya, unajua kazi za uvuvi hizi wengi hatuna elimu. Kwa sababu vile ni vipindi ambavyo vipi tunakuwa tunaelezewa hadi kwenye utabiri wa hali ya hewa, lakini sisi wavuvi tuna asili ya ubishi. Ile tulitangaziwa ile hali kwamba itakuwa muda fulani na siku fulani, kinatoka zake Mtwara kutoka huko kusini ya wapi sijui kila kitu. Lakini sisi tukapingana na ile hali hadi inaenda kutukuta kutokana na ubishi. Wavuvi wengi hatuna elimu, au sio? Na kweli tumetaabika na tumeteseka. Sema kitu ambacho vipi kisha tunusuru kama hivi. Unaweza ukachukulia kitu cha kawaida, kitu ambacho da katika hali ya maisha ya mwanadamu ni kitu kibaya sana, itakiwi kudharau utabiri wa hali ya hewa. Ila sisi tulidharau, afu kitu ambacho ni hatari sana katika maisha. Toka kuzaliwa kwangu mimi sijawahi kuona kitu kama ki. Manake unaweza kuona upepo unapuliza lakini huoni, unaona upepo, lakini upepo huu ulikuwa unaonekana na ulikuwa unavuma. Upepo ni hatari katika maisha yangu. Kimbunga nilikuwa nakisikia, lakini hiyo nilikiona kwa macho yangu, kinapiga mluzi machoni, mvua yake iliyokuwa inanyesha inachoma usoni, ina kila kitu, yani balaa tupu. Hadi siku hiyo mimi mwenyewe Ingawa na kunywa mitungi nini namna gani, lakini siku hiyo nilisema kabisa Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu. Ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Hiyo bwana, mimi mwenyewe ile siku ya Ijumaa, kwa sababu katika kusoma kwangu chuo, siku ya Ijumaa ambayo kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaeleza yani kwamba ni siku ambayo ya kiyama. Basi mimi nilihisi siku ile kama ni siku ya kiyama, nikasema da, hii hali katika maisha yangu sija kuiona. Nikasema da, hii hali sasa ndio siku ile. Wakati ninasoma chuo mwalimu aliniambia kwamba siku ya kiyama itakuwa siku ya Ijumaa. Hii hali mbona toka nizaliwe sijawahi kuiona? Au sio bwana? Lakini sasa kumbe ile ni mifano midogo tu Mungu anatuonesha si wanadamu, kwamba tukae tukitambua Mungu yupo. Na kweli niliona mwenyewe na sikutegemea kabisa kama mimi mwenyewe nitapona katika ile hali, lakini Mwenyezi Mungu amejalia wote tumepona fresh, kama hivi unavyoona chombo hiki hapa nini fresh, au sio bwana? Kwa hiyo kwanza kikubwa zaidi namshukuru Mungu tu hadi nimekutana na mikasa hiyo, hadi ilipofikia hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kwa kupona kwangu fresh.
Okay. Sawa. Wakati kimbunga kinakuja ulikuwa maeneo gani na kilipigaje chombo chako mpaka chombo chako kikaharibika haribika na ulizamaje zamaje?
Unajua kimbunga akikuchagua, kwa sababu kimbunga kilipita baharini kingi sana na juu nacho kilipita kwa mazingira niliyokuwepo mimi, kama kule kisiwani Mafia, au sio bwana? Kule kisiwani Mafia kimbunga kimepita hadi juu Uswahilini, watu si wenyewe tulivyookoka tunakuta minazi imeanguka, tunakuta watu wanatengeneza majumba, vibanda kibao vimebomoka, kila kitu. Ila baharini kilipiga kingi, lakini visiwani ndio kimepiga sana. Kama ulivyosikia Zanzibar zimeokotwa maiti nyingi nini, au sio bwana? Kile kimbunga kwa huku ukanda wa juu akikupiga sana, labda Mkuranga huko ndo majumba yaliondoka nini kila kitu, lakini kwa kule Mafia kimepiga sana, sababu hadi vibanda hadi unakuta minazi imeanguka nini kila kitu, kimbunga. Ila baharini kilituchapa sana, hakuna baharini asiyekiona.
Okay.
Tulikiona tena cha adabu sana, kilituadabisha hadi sisi wenyewe na ulevi wetu tukamkumbuka Mungu. Nafikiri masiara sio mchezo baba.
Okay. Hatari. Ulivyozama ulijua kama utapona kabisa.
Nitajuaje kupona kwangu na wakati siri ya kufa nayo Mwenyezi Mungu? Mimi naijua siku, Mungu ndio mwenye kujua. Nilipona.
Nisikia kuna boti zilikuwa zimepasuka kati kati.
Kama zimepigwa chaiso vile. Yani ndo mipango ya Mungu. Mimi mwenyewe kwanza kupona namshukuru Mungu. Yani namshukuru Mungu kwa ile hali niloiona, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Allahu Akbar. Okay.
Yani nashukuru mpaka hapa nilipo uso. Sababu ile hali bwana, kupona ni uwezo wake mwenyewe. Hali ngumu, mtiti wa bahari sio mdogo, na bahari wewe una ujanja kushindana naye. Hata kama unajua kuogelea, kama siku yako imefika, imefika tu. Haina jinsi. Unaweza usijue kuogelea na ukapona vile vile, si unajua?
Ndio.
Yani yale ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tu mpaka sasa hivi niko vizuri. Na ile hali huwa nimeambiwa na watu walionizidi umri, wanakuambia ilitokea mwaka 84. Watu wenye miaka 70, 80 ndio wananiambia hivyo. Mimi kwa mara ya kwanza ndio hii mimi mwenyewe naona.
Cha mwaka 84 kilikuwa kinaitwa Hidaya hivyo hivyo?
Hapana, walionihadisia Wakongo wananiambia kilikuwa kinaitwa Daniel. Maana yake mgunduzi alikuwa mzee Daniel, ndo kimbunga kikaitwa Daniel. Sasa sijajua hii jina la Hidaya kimbunga hichi kimeitwa kimbunga Hidaya, mgunduzi ni huyu Hidaya au vipi sijajua. Siwezi kuongopa kwa sababu siwezi jua, ila watabiri wenyewe ndo wanaojua.
Okay. Sawa.
Siwezi kujua.
Sawa. Nipe mkasa ambao ulikutana nao kwenye bahari ukasema bahari kweli inatisha na hukutegemea kwamba pengine pia ungetoka nje ya hii Hidaya.
Kwa sababu bahari kama wewe si unaiona unavuka pantoni hapa.
Hapa unapopaona wewe mwingine anapaogopa hapa. Na hapa unapopaona wewe padogo. Bahari hakuna mnazi, hakuna mti, hakuna mbuyu wa kushikilia. Bahari kama bahari, ukizama mikondoni ndio utaijua bahari inatisha.
Mikondo iko vipi?
Lakini kama unavyoiona hapa, kwa sababu wewe si unaona kama hapa hiki ni kivuko hapa na pale unapaona pale unapaona juu. Lakini bahari ukitokomea na unapotokomea huoni hata ardhi, huoni hata mti, ni maji tu ndio utapoijua bahari inatisha. Lakini ukiiona tu kwa hapa unavuka pantoni hivi kama hivi umekuja hapa, unaweza ukaichukulia bahari kama kitu cha kawaida. Lakini bahari kama bahari inatisha, kwa sababu kuna sehemu ukienda mikondo mikubwa huoni hata kibanda, huoni hata nini, hata ardhi huioni, ni maji tu. Kama si boti zetu hizi ndio ikikuzamia hii, huna hata pa kushikilia, ndio utapoijua bahari inatisha.
Ushawahi kuzama na boti?
Si ndio hii nakwambia, hii mara tatu.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza ilikuwa kama hivi kiboti kaji design nini, ilikuwa sipo na boti kubwa. Mara ya kwanza ilinikuta usiku, tena ilitokea wakati mbaya sana usiku. Wakati boti tunatembea tunaenda mavuvini, naoza alipotea kozi, kwa sababu baharini kuna milima. Bahari hii unaiona, unavyosikia fungu ni milima, unavyosikia mwamba. Sasa siku hiyo si tuliingia mwamba. Naoza alikuwa amepagawa kweli, akaupanda mwamba, dude likavubuka, watu watatu wakapigizwa kwenye mwamba wakafariki. Si kama Mwenyezi Mungu, wimbi jingine likatutupa, au sio bwana? Likatutupa likatutoa nje nini. Sasa ilivyotutoa nje, kuna boti ambayo ilikuwa inatuona sisi wakati tunazama. Sasa unajua baharini ni sehemu ya kusaidiana sana. Ikabidi vipi binadamu nini, ndio wale jamaa wakang'oa nanga, wakasema wale binadamu jamani wanapigizwa kwenye mwamba, twendeni tukawasaidie. Ndio wakaja wakatuokoa, lakini wakati huo tunaokolewa tulikuwa watu 14 botini, tukajikuta tuko 11 wote tuliokolewa. Watatu wenzetu tayari wamepigizwa na mwamba, mmoja alikatika kati na kati. Unajua bahari na matukio bwana blaza, matukio mengine ukiyakumbuka roho unasema nilimpotezaga ndugu yangu fulani siku fulani, ile inakuwa ina touch, lakini ndio inakuwa mipango ya Mungu ishatokea, au sio bwana?
Mwamba unakuwa una jiwe.
Mwamba zaidi ya jiwe, kwa sababu mwamba ninavyokuambia mwamba, usisikie tu mtu anakuita mwamba, mwamba mwamba kweli. Mwamba chuma chenye kikasome, hadi ukisikia kitu kinaitwa mwamba wa bahari sio mchezo. Ujue jiwe linakuwa, jiwe linakuwa.
Ungenyanyuka kidogo.
Unajua kwa nini nikikwambia kitu ambacho umekiuliza cha mwamba, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui mazingira ya kibahari. Unajua ile jiwe tunaliona juu tunaolishika, unampiga mwenzio sijui nini sijui nini, ile haliwezi kuwa, lakini jiwe la mwamba linakuwa, afu lina makakamavu, afu jiwe ile zaidi ya chuma, ndio maana inaitwa mwamba.
Mwamba.
Sio mchezo. Hadi boti yako ambao ukienda kujipigiza ujue wewe uponi, ukipona mipango ya Mungu. Mwamba ujue asiyejua bahari huwaga anasikia tu juu kwa juu nini au sio bwana. Kuna kitu kinaitwa mwamba, yeye anakuwa anasikia tu, lakini kwamba kama sisi wavuvi ndo tunajua mwamba ukoje, au sio bwana, na kila kitu nini, au sio bwana. Kwa hiyo katika mazingira, unajua kuna vitu vingine mpaka uone mwenyewe ushuhudie kwa macho yako ndo unaweza kuamini. Kama mimi alonikuta, naamini hivyo vitu kwa sababu kwa macho yangu nimeona mimi mwenyewe. Nimeona mimi mwenyewe.
Na huo mwamba unakuwa hauonekani kiwepesi wepesi.
Mwamba unaonekana kwa sababu si unaona haya maji, si unaona sasa hivi anatoka sijui anajaa, lakini si anajaa aje mule. Kwa hiyo maji yanapotoka haya, mwamba unauona kabisa ule unacharaza. Kwanza mwamba jinsi ulivyo, maji kama anakuwa amekuwa makubwa kidogo yamefika kwenye mwamba, yakicharaza anatoa povu. Yaani kwamba pale povu lake unaona kabisa maji meupe kama mtu anafua vile povu. Unajua maji ya povu Ndo mwamba jinsi unavyokuwa. Au sio bwana? Kwa maana yeye akitoka unakuwa unaliona tu lile jiwe limekaa. Au sio bwana? Na maji yakijaa zaidi ndio unapouona mwamba ule. Sasa ukiwa mvuvi unakuwa zile sehemu si unazijua njia? Unazijua njia, unajua pale kuna mwamba. Wewe unacheza na ramani tu. Ramani zako, pale kuna asili ya mwamba, nipite huku, niende huku, ni ukwepe vipi? Au sio kaka? Kwa hiyo ile inataka uzoefu tu. Wewe mwenyewe ukijua bahari ikoje nini, unajua kabisa pale kuna mwamba, nipite hapa, niingie hapa.
Na wakati mnazama maiti za wenzenu mliweza kuziokoa?
Kawaida jinsi ilivyo kwa siku moja ile ile inategemea labda Mungu kaamua kukuonesheni tu. Huwaga sana mtu akizama kuibuka kwake kesho, kesho kutwa mwezi kuipata siku hiyo hii. Na kama bahari kubwa inategemea, mwingine anaweza kuokotwa Zanzibar, inategemea mlizama wapi. Mwingine anaweza kaokotwa Kunduchi, inategemea mlipozama ni wapi. Kwa hiyo sasa, kwanza binadamu asili yake bahari haifugi uchafu. Wewe ukiuzama kuibuka ni lazima, na kuibuka kwako wewe utaletwa tu maji haba. Maji haba maana yake maji kama haya. Hata kama utaibuka bahari kubwa utasukumwa na maji, kwa sababu wewe ukishakufa unakuwa kama puto, unaelea tu binadamu, sio kitu. Au sio bwana? Lakini unapozama siku ya kwanza pale pale lazima uende chini, baadaye ukishaharibika wewe ndo bahari inakuleta juu inakutema nje. Bahari haifugi uchafu, asili yake.
Kuna watu wengine wanazama afu wanaliwa na samaki mpaka wanaisha.
Yaani ipo hiyo, lakini inategemea. Mara nyingi sana unapozama unaibuka kama ndio siku yako haijapangwa na Mungu akuliwa na samaki. Na unapozama vile vile samaki ujue kama mimi na wewe binadamu, unaona chakula cha kuchacha asubuhi, kikigusa hiki chakula kimechacha ukili. Hata samaki naye ana asili hiyo. Samaki naye akiona chakula hiki sicho hiki kinanuka nini kimeoza, hakuli. Lakini kama umezama mbichi hivi, uko mbichi hivi, samaki atakula mpaka nakumaliza.
Mpaka anakumaliza. Okay.
Umeona?
Hiyo mara kwanza, tuambie mara ya pili wakati unazama ilikuwaje?
Mara ya pili nashukuru Mungu sikuzama sana mkondo mkubwa. Mara ya pili nilizama tu katika mazingira hayo hapo ya bomba la mavi hayo, kisogea mama Mwansiti Mwinyi ile, nimezama pale afu karibu na mwamba, lakini sasa na Mwenyezi Mungu alibariki, kuna boti zilikuwa zinakuja nyuma yetu. Kwa sababu maji yalikuwa mengi, boti mbovu, tumetoka hapa bila kujitambua kwamba hii boti mzima au vipi. Sasa ile boti ikawa inakunywa maji sana, tulipofika mazingira yale, nadhani zile meli unaziona zile. Au sio? Tulipofika mazingira yale pale tukawa tunatitia mdogo mdogo, mwisho wa picha tukapotea. Sasa kama hii mida hii unaona hizi boti zinatoka hizi. Sasa hizi ndo zikaja sasa. Ndio wakasema wale si binadamu wale jamani. Wanapotea wale vipi? Ikabidi wale ndio wakaja kutusaidia.
Kwa hiyo maana pale kwenye lile bomba lile pale ni parefu sana eh?
Pale usipaone padogo kaka. Kwanza mama Mwansiti Mwinyi unaijua?
Hapana.
Uijui. Sasa unaona ile bomba la mavi ukilipita unaona kile kama kisiwa kile mijumba ile ile iko baharini ujue ile. Ile ni rasi ambayo imekuja. Yani mzee Mwinyi marehemu mama Mwansiti Mwinyi pale ndo ana mji wao pale, unaona? Sasa hii bahari kubwa si ndo tunakopita sisi huko. Mazingira unaona? Sasa mazingira kama yale ile pale unaweza ukaona mji ule pale, lakini bahari kubwa ile, si unaziona meli zile zimetia nanga kule kote ni mkondo mkubwa, hadi meli zimekaa. Meli haiwezi kukaa mkondo mdogo, au sio bwana?
Huwa tunasikia baharini kuna viumbe wa ajabu, samaki wakubwa, wengine wanasema kuna nguva. Ni kweli kuna nguva ambaye nusu ni mtu nusu samaki?
Hadisi tu. Kwa sababu gani nikikwambia kitu mimi sipendi uongo kwa umri nilokuwa nao. Sijawahi kuona kitu kama hicho mimi. Kusema eti samaki huku mtu huku binadamu, sio ni uongo. Sio kweli. Sema nguva samaki yupo, lakini sio kusema eti huku mtu huku binadamu, sio kweli. Hiyo kitu mimi nakataa.
Na huyo nguva unaomsema huyo ni samaki ambaye wa msimu. Unajua kila samaki ana msimu wake.
Kwani huyo nguva yukoje ambao samaki ambao wewe unamjua huyo nguva?
Nguva ni kiumbe kikubwa tu, lakini ukubwa wake hawezi kufanana na papa wala mzia, au sio bwana? Ni kiumbe kikubwa, lakini ni uongo ukisema eti kinafanana eti huku mtu huku binadamu, ni sio kweli.
Ukubwa wake unakimbizana na nyangumi?
Nyangumi, nyangumi mkubwa bwana. Nyangumi mkubwa sana. Sababu mi si mgeni wa bahari wa kusema eti simuelewi nyangumi. Nyangumi namjua kila kitu. Nyangumi ni mkubwa zaidi.
Huyo nguva ukubwa wake upo kama nini kwa kukadiria?
Nguva mbona hata tuunganishwe mimi na wewe si wadogo. Sio kwamba ninavyokuambia nguva ndio ukamchukulia mdogo. Nguva mkubwa.
Na ni mkorofi.
Nguva bwana ukorofi hana. Kwa ukorofi sema sasa kile kiumbe chochote unachokikera kitakuzuru tu. Kuna viumbe vingine sio wakorofi, lakini ukiwakera ndo atakuzuru.
Okay.
Nguva hana matatizo na binadamu. Afu nguva wana msimu, kama iko kisiwa nachokuambia shungi mbili, kuna kipindi yao ikifika unawakuta kabisa
Nguva wengi.
nguva wengi. Lakini sasa ukishapita huo msimu huwakuti tena. Tena ni vitu kama vya maajabu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati huwakuti kabisa na huwaoni hata miaka mitatu huwaoni.
Nguva.
Kuna msimu wao sasa ukifika ndio sehemu unawakuta. Kama hivyo viumbe unavyovisikia sijui. Unamjua kobe?
Yeah, kobe.
Kobe. Kobe sasa kuna kiumbe kingine kiko baharini. Au sio bwana, kasa. Anaitwa kasa. Hiyo ni mali asili, serikali ikikukuta ikuache. Sasa kasa anafanana na kobe. Sasa katika iko kisiwa hao ndo wapo wengi, na hiyo ndo mali asili ya serikali. Kwa hiyo vile viumbe kwanza, wewe ukikutwa unakula ni kesi kubwa, ukikutwa umekikamata ni kesi kubwa. Ni mali asili. Sasa ndo katika iko kisiwa hivyo viumbe sana wana msimu wao.
Na nguva analiwa kawaida.
Nguva ni samaki analiwa fresh. Hana tatizo lolote. Sema kila mwanadamu hujua ana upendeleo wake. Mimi naweza kuwa nakula, mwingine ana allergy nacho. Kila binadamu ana upendeleo wake. Mwingine anakula, mwingine hali, au sio? Lakini nguva analiwa, ni samaki ambaye amehalalishwa hata katika vitabu vya dini. Analiwa.
Kwa so mtu nusu, mtu nani?
Hilo swala kwanza nakukatalia. Mimi sijawahi kuona samaki eti huku nusu mtu huku nusu samaki, sio kweli.
Unajua kusikia wazee wa zamani wakisema kwamba huyo samaki kweli ni yupo.
Hizo ni hadithi bwana, nakwambia hata wazee wa zamani hao ni maneno yapo. Mimi mvuvi ninavua, ninavyokuambia ni uongo. Niamini mimi ni uongo. Huo ni uongo, anakudanganya tu hao. Nani? Mimi nakataa kitu kama hakuna eti nguva kusema huku nusu mtu huku nusu binadamu, sio kweli.
Hakuna nguva.
Hiyo mimi nakataa bwana. Hadi miaka yangu ninakuwa hapa sasa hivi mimi sijawahi kuona hiyo kitu. Na sio kweli. Ila sisi binadamu tuna kitu uongo uongo, kukuza kitu tu. Unazi unazi, au sio bwana? Hiyo kitu mimi nakataa, hakuna. Hakuna hiyo kitu.
Okay. Sawa, na papa na mzia. Mzia ni samaki wa aina gani? Nasikia anatisha kweli kweli baharini na mkorofi kweli kweli kuliko hata papa.
Mzia mkorofi. Mzia samaki ambao katika baharini wanaotisha ndio mmoja wapo na papa. Lakini mzia na papa akikutana ngoma draw. Yaani wakikutana hivi hakuna anayemfahamu mwenzie. Wataangaliana, watarudi nyuma, kila mtu atatembea kivyake. Yaani hao wote ni wababe wa baharini. Ila binadamu unapopotea kozi akikupitia amepita.
Na waga mnavuaga wa mzia.
Kwa sababu binadamu si kiumbe bora bwana. Binadamu kiumbe bora, Mungu ametubariki kwa kila kitu. Mzia mbona anavulika hata kwa mshipi, hata papa mwenyewe anavulika fresh. Lakini sio kwa nyavu. Kwa nyavu sana mzia anaingia itokee.
Lakini mzia utakayemvua kwa nyavu labda sana sana sana, labda kama kimo changu, lakini mzia alopea kabisa amekuwa kama kwenye fiber, huwezi kumvua kwa nyavu,
Unamvua kwa nini wewe?
labda kwa mshipi, tena long line, tena long line.
Unamaanisha nini kusema long line?
Nikisema long line kwa sababu uvuvi si uko aina tofauti. Kuna uvuvi ambao wanatumia wenyewe wa Japanese ambao long line, mshipi ambao vipi uliokuwa stili sana, ndio unaweza ukamvua mzia au papa long line. Lakini kwa uvuvi wa nyavu huwezi kumvua papa au mzia, huwezi kumvua papa. Papa kiumbe sio mchezo, au mzia kiumbe sio mchezo, au sio bwana?
Okay.
Vile viumbe ambavyo vikubwa wewe huwezi kuvivua vua tu kiasarasara ukavichukulia eti kwa nyavu hizi za dagaa nini ukaving'oa.
Unaweza ukafa.
Ala, na famasiara vinaondoka na mtu, ondoka na mtu.
Ni kweli kuna kuaga kuna majini mnakutana nao baharini?
Mimi kwa swala la jini hilo naona ni uongo tu, kwa sababu mimi jini simjui yuko vipi. Hiyo ni hadithi tu, kama ulisikiaga blaza wanakudanganya kusema eti umeliona jini sijui nini, sio kweli. Siwezi kukudanganya, mimi simjui jini kwanza kiumbe wa aina gani, au sio bwana?
Hakuna mtu aliyekuambia ambao mnaonana na majini au baharini?
Hivyo vitu tunasikia, au sio bwana, na vipo Mungu kaumba, lakini kwa mimi macho yangu binafsi sijawahi. Lakini baharini ni sehemu ya majini, hata juu kuswahilini ni sehemu ya majini, si viumbe vimeumbwa vile, siwezi kukataa, au sio bwana? Lakini kwa macho yangu mimi kwa kuona sijawahi. Toka nizaliwe kwangu na navua kazi ya saba dagaa dagaa, mimi sijawahi kuona.
Na kuja kuona kiumbe chochote cha ajabu nje ya samaki.
Sio kwamba nimekupinga, hivyo vitu havipo, vipo, lakini mimi kwa mimi kama mimi siwezi nikakuongopea, sijawahi.
Wavuvi wenzako washakuhadisia kwamba muonana nao na majini na viumbe vya ajabu?
Ndio maana nikakwambia ni hadithi, kwa sababu watu tunawasikia wengine, huyu kadanganya hiki, huyu kaongea hiki. Kuna watu kweli wamekutana na hivyo vitu.
Majini.
Ehe, lakini huwezi kumwamini mtu, au sio bwana, pasipo kuona wewe mwenyewe na macho yako. Huwezi kumwamini mtu pasipo kuona wewe mwenyewe na macho yako.
Macho yako.
Kuna vitu ambavyo ninaviamini ambavyo mimi naviona kwa macho yangu. Umeona? Vitu vingine vya kudanganyana danganyana hivi mimi sipendi sana kuvitilia maanani. Ni uongo.
Ni kitu gani ambacho watu huwa wanadanganyana kuhusu bahari alafu unaona hiki kitu watu hawakijui, wanaamua tu kuchukuana kamba na kudanganyana?
Yaani kuchukua kamba kama vipi?
Yaani kama watu wanadanganyana, ni kitu gani ambacho watu wanakisema kuhusu baharini alafu sio ukweli, huwa wanadanganyana tu kuzingua watu?
Ndio hicho sasa, kama wewe unaambiwa eti nguva huku mtu huku bina samaki huku mtu, hiyo ni uongo. Na iko kitu kingine kusema eti baharini sijui majini nini nini. Majini kokote yapo, hadi huku Uswahilini sio baharini tu, baharini yapo, huku juu yapo. Ila mwingine anaamua kukuza kitu tu, au sio bwana, ili kukonga nyoyo za watu, labda kama anamdanganya mtu nini, au sio bwana. Lakini kiundani zaidi uongo upo sehemu yoyote. Kwa hiyo kibahari bahari, mimi nakwambia mambo mengine ni uongo tu, hakuna huko samaki huko mtu huko binadamu hakuna, uongo tu, wanatunga tu mambo mengine.
Uongo.
Mungu ana maajabu kweli, au sio bwana? Bwana kapteni, habari bwana? Swali swali.
Au ndo wanaondoka
Wanatoka wanaelekea bahari.
wanaenda Zanzibar wapi?
Hapana, wanaenda hapo hapo tu nje hapo, wanaenda kuvua samaki. Mambo mengine bwana, unajua kitu ukihadisiwa bila kushuhudia, utasema kama kweli vile, kumbe ni uongo mtupu tu. Watu wanadanganyana, au sio?
Dakika moja tunakuomba tu hapa. Hivi ni kweli kapteni, kwako wewe, nguva ni kweli mtu upande nusu upande mtu?
Ah, si kweli.
Ni fix tu za
Lakini samaki wa kawaida tu analiwa kama kawaida.
analiwa kama kawa. Na ni kweli baridi kuna majini ambao au viumbe vya ajabu ambavyo mnakutana navyo?
Kama vibwengo vipo.
Ikoje vibwengo?
Vibwengo ni vitu kama vya ajabu tu, unaweza kukuta kitu usiku kama.